رضي الله تعالى عنه يدخلني مع أشياخ بدر، فكأن بعضهم وجد في نفسه فقال: لما يدخل هذا معنا ولنا أبناء مثله؟ فقال عمر: إنه ممن قد علمتم. فدعاهم ذات يوم فأدخلني معهم، فما رأيت أنه دعاني يومئذ إلا ليريهم. فقال: ما تقولون في قول الله تعالى: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فقال بعضهم: أمرنا أن نحمد الله سبحانه ونستغفره إذا نصرنا وفتح علينا. وسكت بعضهم فلم يقل شيئا. فقال لي: أكذلك تقول يا ابن عباس؟ قلت: لا. قال: فما تقول؟ قلت: هو أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم أعلمه الله له. قال: إذا جاء نصر الله والفتح فذلك علامة أجلك، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فقال عمر: ما أعلم منها إلا ما تقول. رواه البخاري. Maana ya hadith kwa ufupi kutoka kwa Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, asema alikuwa Ibn Umar, Abdullah Umar ibn Khattab alikuwa akiniingisha katika vikao vya wazee walioshiriki vita vya Badr. Baadhi yao, yani baadhi ya wazee walihisi jambo hilo wakisema, yani wakaanza kusikia yani wivu, kwa nini anaingizwa huyu kijana pamoja nasi katika kikao hichi, ilhali sisi tuna watoto wa umri wake? Kwa nini huyu mtoto analetwa katika kikao hichi? Umar akasema, hakika nyinyi mnajua nafasi yake, nafasi ya Abdullah ibn Abbas nyinyi mnaelewa na mnafahamu. Kisha Umar siku moja aliwaita wale wazee ambayo walishiriki vita vya Badr na akajumlisha pamoja na Abdullah ibn Abbas. Abdullah anasema nikafahamu kwamba hakuniita leo isipokuwa anataka kuwaonyesha uwezo wangu ama elimu yangu. Kisha akasema Umar radhiallahu ta'ala anhu, munasemaje juu ya kauli ya Mwenyezi Mungu idha jaa nasrullahi wal fath, muna tafsiri namna gani? Wale wazee wakasema hii inamaanisha watakapokuja nusra ama msaada ya Mwenyezi Mungu na ushindi, na mkiona watu wanaingia dini makundi, basi mtakase Mola wenu, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, na muombe msamaha, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba. Maana wakataja maana ya jujuu. Kisha Umar akauliza Abdullah ibn Abbas, je, wewe unasemaje? Una tafsiri namna gani ayati hii ama sura hii ya Suratul Nasr? Abdullah akasema, mimi sikubaliani na hawa, mimi ingawa hii tafsiri ni sahihi, hii sura inajulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kifo chake iko karibu na ujumbe wake imefika, imekamilika na muda wake wa kuondoka duniani imekaribia. Umar akasema, hiyo tu ndio mimi najua, hiyo tafsiri ambayo ulisema ndio mimi najua. Hii sura inabainisha ama inakumbusha Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam mwisho maisha yake imekaribia na ujumbe wa yake imekamilika. Utakapokuja msaada wa Mwenyezi Mungu na ushindi, hilo ni alama ya kukaribia mwisho wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam azidishe, aanze kutakasa Mwenyezi Mungu na aombe msamaha na aseme subhanallah, astaghfirullah kila wakati. Maana ya hadithi hii kwa ufupi, yubayinu hadha alhadith fadla alilmi walfahmi fi ddini wa anna almizana fi altaqdimi laysa as-sin wala almansab bal alilmu wattaqwa. Fakana amiru almu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yudkhilu Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma wa huwa shabun saghirun fi majalisi kibari as-sahaba alladhina shahidu ghazwat Badr lima raa fihi min ilmi wa fahmi wa dhakain. Hadithi hii inaonyesha ubora wa elimu na fiqhi ya dini. Inaonyesha kwamba kipimo cha kumtanguliza mtu sio umri wala cheo, bali ni elimu na uchaji Mungu na ufahamu wake wa dini vizuri. Ndiyo maana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akimuingiza Abdullah ibn Abbas katika vikao vya masahaba wakubwa walioshiriki vita vya Badr, licha ya kuwa alikuwa mdogo, bado yeye ni mdogo, lakini akaingiza katika kikao ya wazee. Qawluhu fakaanna ba'dhum wajada fi nafsihi, baadhi yao wakahisi jambo moyoni, inamaanisha wajada ba'dhu ashabi Badrin shay'an min al-istighrab, wakashangaa kwa nini Umar anaingiza kijana mdogo katika kikao hiki. Watasalu, wakaulizana, fakaifa yudkhilu hadha ash-shabi ma'ana walana abna'un fi sinnihi la yahdurun walam yakun dhalika hasadan wa innama kana talaban limarifati sababi. Yani baadhi ya masahaba wa Badri wakashangaa kwa nini kijana huyu anaingia kwenye kikao chao ilhali wao wana watoto wa rika lake ambao hawaruhusiwi kuhudhuria, ilhali halikuwa hiyo maneno ambayo walisema kwa nini, kwa nini haimaanishi wivu, bali walikuwa wanataka kujua sababu ya Umar kuingiza kijana katika kikao. Kisha Umar akasema, innahu mimman qad alimtum, hakika nyinyi ama yeye ni miongoni mwa wale mnawajua. Yani maana antum ta'rifuna fadla Ibn Abbas wa ilmahu wa makanatahu wa anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa lahu bilfiqhi fi ddini wa ta'wili alqurani. Yani nyinyi mnafahamu ubora wa Ibn Abbas, elimu yake na hadhi yake, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwombea dua akasema, Allahumma faqihu fi ddin, e Mwenyezi Mungu mpe elimu ama ufahamu wa dini, na waalimu tafsir, na umfundishe tafsiri ya Qur'an. Ndio Abdullah ibn Abbas amekuwa habru hadhihi al-umma, yani mfasiri mkubwa katika ulama ya Kiislamu. Sababu ikhtibari Umar lahum, kwa sababu gani Umar aliwapatia majaribio ama imtihani wale wazee? Alikuwa anataka kudhihirisha, arada Umar an yudhhira lilhadirina anna Ibn Abbas lam yuqaddam lisighari sinnihi bal lisi'ati ilmihi wa fahmihi fasalahum an ma'na surat an-Nasr. Umar alitaka kuwaonyesha masahaba wakubwa Ibn Abbas hakutangulizwa kwa sababu ya nyingine isipokuwa elimu yake. Ndiyo maana aliwauliza maana ya suratu An-Nasri. Kisha baadhi ya masahaba akasema, anna Allah amarna idha nasarna wa fataha alaina an Nusabbihahu wa nastaghfirahu, wa hadha maana sahih. Baadhi wakasema tukipata nusra, Allah anatuamrisha tukiwa tumepata nusra na fath tumsibih, tulete tasbih na istighfar kwa wingi. Hiyo maana ni sahihi, lakini Ibn Abbas akasema innaha, hii sura inaonyesha kwamba innaha alamatun ala iqtirabi wafati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lianna Allah a'lamahu anna risalatahu qad tammat. Baadhi ya masahaba walisema kwa sura hii inaamrisha kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba msamaha baada ya kupata ushindi. Hii tafsiri ni sahihi, lakini Ibn Abbas akasema, akaongeza maana ya ndani zaidi. Sura hii ilikuwa ni ishara kwamba ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa imekamilika na muda wa kutoka duniani na kukutana na Mola wake uliokaribia. Sasa faida gani tunapata katika hadithi hii? Kwa ufupi, kuna faida nyingi, lakini nataja baadhi. Jawaz taqdimu al-asghari idha kana a'lam, inafaa kumtanguliza mdogo akiwa ana elimu zaidi. Hiyo ni yajuz. Faida ya pili, fadl Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, inaonyesha ubora na hadhi ya Abdullah ibn Abbas katika elimu. Ya tatu, anna alqur'ana lahu maani dhahira wa maan daqiqa yafhamuha ahlul ilmi. Quran ina maana za wazi na pia maana za kina ambazo huzielewa watu wa elimu pekee. Mashru'iyati ikhtibari atalaba liidhari fadlihim, inaruhusiwa kuwajaribu wanafunzi ili kubainisha kiwango chao cha elimu. Hiyo pia faida ambayo tunapata katika hadithi hii. Faida nyingine ya mwisho, idha an'ama Allahu ala al-'abdi bi ni'matin fa'alayhi an yakthura min at-tasbihi wal-istighfari. Allah anapomuneemesha mja wake anatakiwa azidishe kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba msamaha, si kujivunia. Ukiwa Mungu amekupa neema, amekuneemesha, unafaa uzidishe mambo mawili, atasbihu wal istighfar. Usiseme nimepata hiyo neema kwa sababu ya uwezo wangu ama kwa sababu ya elimu yangu. Sema yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na urudishe shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache.